Nini? Aje ishi wapi? Labda mimi Zai nikiwa nimekufa, lakini hawezi kuishi hapa.
Wewe kama nani unasema kwamba mke wangu hawezi kuja kuishi hapa? Yule nimemuoa kama wewe ujue.
Mimi kama mke wako umenikosea sana, usijifanye ujui hapa. Wanawake wote umekosa. Ingekuwa umeoa mwanamke mwingine ni sawa, lakini leo hii umeenda kumuoa rafiki yangu na unataka je aishi hapa na mimi. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Zai, tulia basi. Hapa tupo kwenye kikao na tupo kwa ajili ya kutafuta mwafaka. Kwani unagomba? Na sio vizuri kumgombeza mume wetu namna hiyo. Unajua nini mke mkubwa? Nimeshachoka na drama zako. Wewe unalialia tu pumbavu. Wewe ndo sababu ya sisi wote kuwa humu ndani. Maana ni mwanamke mpumbavu sana. Muone. Kwanza nishachoka na kikao chenu. Hebu nipishe bwana, nataka niondoke zangu. Siwezi kukaa hapa na kujadili upumbavu. Ni kweli kabisa mke mkubwa. Umezidi kumwendekeza huyo mume wako. Unamwendekeza, unamjaza bichwa we, ndo kazi kukuongezea wanawake humu ndani. Ona sasa. Yaani mtu anaenda hadi kuoa rafiki wa mke wake na wewe unamtetea kweli. Bwana, ukweli lazima usemwe, amekosea sana. Hivi nyie mlishawahi kujiuliza kwamba mimi ningekataa labda asimuoe Zai au asikuoe wewe, mngekuwa hapa? Ndo mjue sasa, kwa sababu mlikubali kuolewa ukiwenza na mume wetu ataendelea kuoa tu. Huyu ni mwanaume wa wanawake wengi. Tunakujua bwana, mara zote wewe unamtetea tu mume wako, huna hata jipya.
Kwa hiyo uamuzi niliochukua ndo huo. Kuanzia kesho Fatma ataanza kuishi hapa na nyinyi.
Ni sawa mume wangu, tumekuelewa. Umemuelewa wewe peke yako, sisi hatujamuelewa. Na kikao chenyewe najionea mauzauza tu. Niondoke zangu kwanza, kama alivyofanya Zai ni bora. Sasa mimi nimefanya nini? Kwani walivyoolewa hapa kama msururu walitegemea nini? Sasa hivi nao wanaumia. Mimi mwenyewe niliumia. Hebu waende kwa bwana. Mke mkubwa, mbona unanishangaa? Nikaribishe ndani kama ulivyowakaribisha wenzangu. Naona unaniangalia tu. By the way, mimi naitwa Fatma, ni mke wa nne wa mume wako. Ah, kumbe. Karibia, hapa ni kwako. Hivyo tu. Wewe unaonekana umetulia, hauna vita kama wenzako. Umepanga nini kunihusu? Mimi huwa nawakaribisha wote kwa upendo kabisa, hasa hasa wasaliti kama wewe. Twende nikakuonyesha chumba chako. Haina haja, nakijua. Nimekwisha onyeshwa na mume wangu. Wewe wapi? Unaelekea wapi? Unajua nini Zai? Mi nahisi bado unadhani kwamba unaota. My dear, amka, fungua macho, hauoti. Ni kweli mimi ni mke mwenzio. Unakumbuka mara ya mwisho ulivyonidhalilisha? Yaani ulinidhalilisha mpaka nikajiona kwamba mimi nafanana na choo cha stendi. Kisa mwanaume. Kiko wapi? Bwana ni naye ninatamba naye. Na ndo nimeshaolewa sasa. Mimi ni mke mwenzio. Tena sio mke mwenzio tu, mke mwenzio ninayependwa. Aya, nipishe mimi. Nataka nielekee chumbani kwangu nikapumzike. Nakwambia tena, kuingia humu ndani umefanya makosa makubwa sana. Zai, shoga yangu, nipokee basi. Mbona na wewe ulimnyang'anya mwenzio mume, ukaingilia ndoa ya watu na ukapokelewa vizuri?
Na mimi nahitaji mapokezi. Nipokee mwenzio, nionyeshe nyumba, niijue. Acha makasiriko dada.